Ambapo zaidi ya wakazi 300 katika wadi ya Chala, kaunti ya Taita Taveta, wamenufaika na bidhaa za malazi kutoka kwa shirika lisilo la serikali la SHOFCO. Wakazi hao ndio walioathiriwa zaidi na mafuriko mwezi Mei. Wengi wao wameelezea jinsi wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu baada ya bidhaa zao kusombwa na maji.
SHOFCO tunaipongeza sana tangia wamekuja kutushika mkono. Tulikuwa na mashida mengi, kulikuja upepo mmoja unaitwa Hidaya ukapiga mimea yetu ikaisha, tukawa na mashida, tukawa tuwezi hata nunua hata neti. Saa hii tulikuwa tunaliwa na umbu, lakini leo hatutaliwa na umbu. Tulikuwa na shida, tukawa tunakosa hata safuria, lakini sasa hivi nimepata safuria kutoka kwa SHOFCO, hata mattress. Yani leo ninalala free, yani kabisa, yani usingizi moja kwa moja ni kwa sababu ya SHOFCO. Yani kitu naomba SHOFCO, Mungu amkumbuke huyo mkubwa wetu Odede. Yani anapotembea na hii miradi, Mungu akamuone, akatuletee mambo mengi zaidi na zaidi.
Kama SHOFCO Urban Network tumekuja kusimama nao kwa hii msimu wa mvua ilipita, tulikuwa na uharibifu wa mali, mali yao iliharibika. Sasa leo tumekuja kuwaletea godoro, neti na household goods na chakula kidogo.
Tangu tulipopata mvua alafu mafuriko yakaingia ndani, hatujaipata shirika lingine ambayo limetufadhili kama SHOFCO. Kwa hivyo SHOFCO mimi ninairudishia mkono na naiunga mkono sana, na nawarudishia pia na wakubwa wao mkono na wakumbuka tena sana. Mungu awabariki. Ni hayo tu, Mungu awabariki sana.
Chama cha ODM kinasambaratika kutokana